Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Ayubu 7 fungu la 9 na la 10.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena.
Anayekwenda kaburini hatazuka tena, hataonekana tena, hataibuka tena, hata mahali pake hapatamjua tena, wala hawezi kwenda nyumbani kwake. Wengi wanasema nimeisikia sauti ya marehemu, ile sauti ile ile kabisa imesema kwamba kanga yangu mnaivaa wakati mimi bado sijaoza, mniletee kanga yangu. Kweli wanabeba kanga wanaenda kuweka juu ya kaburi, eti akavaage marehemu. Na wengine wanasema mimi nateseka sana na njaa, na huku yani tunapigwa njaa kweli kweli. Basi watu wanapeleka unga, karanga, maharage, wanatupa juu ya kaburi. Na kama alikuwa anakunywa bia, wanakwenda kumimina bia juu ya kaburi. Wewe, hakuna anayekunywa hiyo bia na hakuna anayekula huo unga, isipokuwa sisimizi watakula na mashetani ambao yamekudanganya.
Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Na msikilizaji na mtazamaji wetu, bila shaka huu mzima na buheri wa afya kabisa, lakini kama ilivyompendeza Mungu ni wakati mwingine tumekutana tena, lakini pia ni muda mwingine ambao tunaendelea kujifunza maandiko kutoka katika Biblia Takatifu. Lakini maandiko haya tunafundishwa na Mchungaji Emmanuel Mwakalinga kutoka katika kanisa la Adventisti wa Sabato lililopo Ludewa mjini. Lakini kabla hatujaenda mbele sana, msikilizaji, weza kujiuliza maswali mawili matatu hapo. Hivi ni kwa nini wewe umepata bahati hii ya kuweza kujifunza maandiko haya ungali hai, ili hali kuna wengine huenda wameshapoteza maisha, wamekosa kabisa kujifunza kitu hiki muhimu sana katika maisha yao. Lakini katika bahati hii ambayo unayo pia, basi chukua nafasi hii kuweza kujifunza haya ambayo Mchungaji Emmanuel Mwakalinga anatufundisha katika wakati huu, ili uweze kutengeneza maisha yako, lakini mwisho wa siku uweze kufika pale mahala ambapo utafurahia maisha yako katika wakati mwingine tena. Lakini kwa nafasi hii pia niweze kukumbusha tu kwamba una nafasi kubwa ya kuweza kuendelea kujifunza zaidi kupitia nambari za simu ambazo Mchungaji Mwakalinga atazitaja mwishoni. Lakini pia kwa wewe mtazamaji ambaye unatusikiliza sasa hivi, nambari ambazo zinapita katika TV yako mbele hapo, chukua na utapata una nafasi ya kuweza kupiga na kuweza kupata moja kwa moja ufafanuzi ama huduma yoyote ambayo itahitaji kutoka kwa Mchungaji Emmanuel Mwakalinga. Karibu uweze kuungana nasi kuanzia sasa mpaka tamati ya mafundisho haya ambayo yanatolewa na Mchungaji Mwakalinga. Lakini kabla hatujaenda mbele zaidi, niweze kumwalika mchungaji aweze kuomba na sisi ili tuweze kuyapokea mafundisho haya tukiwa tumetakasika. Karibu.
Ninawakaribisha kabla hatujaendelea na masomo yetu, basi kwa unyenyekevu mahali ulipo unaweza ukafumba macho yako tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ambaye umelituma neno lako tufikie popote tulipo na roho zetu zikaponywe. Samehe makosa na dhambi zetu, na ulinzi wako uwe pamoja nasi katika jina lake Yesu. Amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema hivi: hivi mtu akifa au watu wanapokufa, roho za marehemu zinakwenda wapi? Tunapowaweka watu makaburini, roho zao zinakwenda wapi?
Napenda niwape kisa ambacho kimetokea Marekani. Nilikuwa na mhubiri mwenzangu siku moja tukiwa tunahubiri mahubiri kule Iringa, basi akatumiwa message, ujumbe ukaja kwa njia ya mtandao, kisa kilichotokea Marekani, kisa cha kweli. Mtu mmoja akiwa ofisini kwake akashangaa mlango unagongwa. Anagonga mtu mlango, lakini hakuwa mwepesi wa kwenda kufungua. Akadhani pengine tu anaweza akasukuma huo mlango alafu akaingia, lakini ule ukimya, akakuta mlango unafunguliwa. Kuangalia hivi, akakuta mifupa ambayo haina nyama, kwa Kiingereza inaitwa skeleton. Mifupa ile ambayo ina miguu ina mikono haina nyama, ikawa inatembea inatembea inatembea. Yule ambaye alikuwa mwenye ofisi akawa ametekewa, anataka kukimbia, lakini ile mifupa ndio imetokea huko huko ambako angetorokea. Sasa akabaki amepigwa na bumbwazi, afanyeje? Ile mifupa ikaenda ikakaa kwenye kiti cha wageni. Yule mtu anahangaika, anahangaika, afanyeje? Ile mifupa ikamuuliza, mbona unahangaika? Hauko tayari kuwasiliana na mimi? Nina shida katika ofisi yako. Sasa mbona naona hujatulia? Labda uniambie niweze kuja lini utakapokuwa umetulia tupate kuwasiliana, maana kwa hali ulio nayo siwezi kuwasiliana na wewe. Yule akasema uje baada ya mwezi mmoja. Ile mifupa akasema nashukuru, ikapunga viganja ambavyo havina nyama, ni mifupa yenyewe. Ikasema asante, basi nitarudi baada ya mwezi mmoja. Ile mifupa ikaamka tena, kokocho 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 kokocho, ikatoka kwenye mlango, ikafunga mlango. Yule mtu wiki moja kabla ya kufika ile tarehe waliokubaliana, akakumbuka kwamba ile mifupa itarudi tena. Ikabidi aondoke. Alisafiri kuelekea kaskazini mwa Marekani. Alisafiri umbali mkubwa sana kwa siku nzima, treni ya umeme. Akaenda huko, akatafuta chumba, akakaa pale. Akajua kwamba sasa ile mifupa itakapoenda kule hainikuti. Basi ilikuwa amefika jioni, akaenda kupata chakula ili arudi kulala. Aliporudi kulala, anafungua mlango, anaingia kwenye kitanda, nyuma yake mifupa ile inafuata. Hivyo ndio amefika pale kwenye kochi la pale chumbani anakaa, mifupa ikawa na yenyewe imefika pale, anasema nashukuru kwa uaminifu wako, tarehe ambayo uliniambia nimeshafika. Yule jamaa BP zikapanda, akakata roho hapo hapo, akafa. Kihoro kimempata. Je, unaweza ukayakimbia mauti? Unaweza ukatoroka mauti duniani? Hakuna mahali unapoweza kutorokea mauti. Upande ndege uende mwezini, upande roketi sijui, uende chini ya bahari, upande sabumarini, uende huko ujifiche, mauti itakukamata tu. Hakuna anayeweza kutoroka mauti. Baada ya mwanadamu kumwasi Mungu, hakuna anayetoroka mauti. Hakuna hata mmoja. Lakini mtu anapokufa roho yake inakwenda wapi? Biblia inaeleza kwamba kila mtu aliyezaliwa na mwanamke atakufa, hakuna atakayepona. Lakini roho yake mtu akifa inaenda wapi? Hebu tuiulize Biblia kwanza ili tujue roho ya marehemu inaenda wapi. Tujue mwili wa binadamu umeumbwa na vitu vingapi katika Mwanzo 2 fungu la 7.
Mwanzo 2:7 imeandikwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mwanadamu ameumbwa na vitu viwili tu, havizidi viwili. Ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi Bwana Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanadamu ana vitu viwili tu, ana mavumbi ongeza pumzi, ndio anaitwa mtu, ndio anaitwa binadamu, ndio anaitwa wemvulana. Ana vitu viwili tu, mavumbi ongeza pumzi ya uhai, sawa sawa na binadamu anayetembea nafsi hai. Huna zaidi ya hapo. Lakini watu wana maswali. Sasa Biblia inasema habari ya roho. Sasa roho ni nini? Hebu tuiulize Biblia hiyo hiyo. Ayubu 27 fungu la 3. Biblia inatuambia roho ni kitu gani ambacho watu kimewapatia utata wa kujua kinatorokea wapi.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu.
Aha! Kumbe roho ya Mungu i katika pua yangu. Ndani ya pua Mungu alipulizia nini? Alipulizia pumzi. Kwa hiyo pumzi ndiyo inayoitwa roho ya Mungu. Sasa pumzi hiyo ndiyo ambayo tunajiuliza kwamba mtu anapokufa inaenda wapi? Zaburi 104 fungu la 29.
Imeandikwa, wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Aha, Mungu anaiondoa pumzi, anaiondoa tu. Akishaiondoa mtu anakufa, anarudi mavumbini alikotoka. Maana Mungu ndivyo alivyosema katika Mwanzo 3:20 fungu la 19. Mwanzo 3:19. Mungu alisema mtu akifa anahamia wapi? Tuiulize Biblia.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Biblia inasema mwanadamu anapokufa pumzi ya Mungu inaondolewa. Na pumzi ya Mungu inapoondolewa mtu anarudi mavumbini. Ndio maana hatumuziki juu ya bati. Mtu akifa hatumuziki juu ya mti. Tunamzika kwenye mavumbi, kwenye udongo. Na ndio maana wahubiri wengi wanapozika mtu anasema udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tunarudi mavumbini. Ajenda ya kwamba roho ya binadamu anapokufa inakaa mahali fulani imetoka wapi? Hebu tusikilize ilikotoka. Mwanzo 3 fungu la kwanza mpaka la 4.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Fungu la 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Angalia, Mungu alisema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakayokula mtakufa hakika. Angalia, nyoka alianzia neno la Mungu, mtakufa hakika, yeye akasema hakika hamtakufa. Siku zote shetani anaongea kinyume cha Mungu. Shetani hana Biblia, ila anaichukua Biblia ya Mungu anaisoma kinyume. Unajua kwa nini leo watu wanadanganyika? Hata wahubiri wa uongo wanabeba Biblia, ila wanaisoma kinyume. Biblia ni hiyo hiyo, lakini wanaisoma kinyume. Mungu akisema hivi, wao wanatoka huku wanapeleka huku. Mwanamke aliambiwa utakufa hakika. Nyoka akasema hakika hamtakufa, ila mnakuwa wajanja, mnafanana na Mungu, mnahamia kule kule aliko, mnakuwa wajanja zaidi. Hayo ndiyo mafundisho yaliyoanzia bustani ya Edeni, kwamba mtu anapokufa eti anakuwa mjanja zaidi, hafi hakika. Anasema mnabaki baki, mnakuwa wajanja, mnafanana na Mungu. Kwa hiyo imeaminiwa na ulimwengu mzima leo kwamba mtu anapokufa, kama alikuwa mwenye dhambi, yeye anapelekwa mahali fulani, anachomwa moto na kutandikwa mijeledi usiku na mchana.
Kama alikuwa mtakatifu, yeye anahamia moja kwa moja kwa Mungu. Na hivyo watu wako njia panda, wako wanaosema anakufa hakika, na wengi wanasema hapana, anahamishwa, anahamishwa. Na wako ambao wamekuwa wajanja kuliko wenzao, wao wanawaambia tunawahamisha hao wafu wanaotoka duniani, tunawapeleka mahali pa salama, lakini lazima utoe chochote, lazima utoe chochote ndipo ndugu yako tumuhamishe. Yaani unajua binadamu anadanganyika rahisi sana kuhusu mauti, maana binadamu woga wake mkubwa ni kifo. Kwa hiyo chochote anachoambiwa ukifanya hivi unaweza ukapona. Na ndio maana mtu akienda kwa mganga huko anaumwa, chochote anachoambiwa fanya atafanya. Hata akiambiwa kunywa mkojo, kunywa mavi yako, anakunywa, maana anaogopa kufa. Akiambiwa chungulia ndani ya choo masaa mawili utapona, atakaa kwenye shimo la choo hapo, anachungulia, anavuta hewa chafu, anaogopa kufa. Yaani kiboko ya mwanadamu ni kifo. Na ndio maana yeyote anayekwambia lete chochote ndugu yako nitamsaidia kule anakoteseka duniani, kule ahera nitatoa, nitampa Mungu, nitamuhonga Mungu, alafu nitamwambia Mungu mwachie huyo, basi ametoa chochote mwachie. Basi marehemu anaachiwa, alafu anakwenda sehemu ya raha. Yaani Ibilisi anajua udhaifu wako ulipo na anaingia hapo hapo. Unaogopa kufa, utadanganywa kuliko mtu yeyote, utadanganywa kuliko hata Eva. Utadanganywa juu ya kifo. Na ukiambiwa katoe ng'ombe usife, utatoa. Ukiambiwa kauze nyumba usife, utatoa. Unadanganywa. Kuna mtu ambaye hatakufa, unadanganywa. Mwingine anaambiwa ukitoa ng'ombe zako zote zile 8 utakufa. Anakwenda kutoa zote. Anabaki masikini, kifo kinamfuata. Udanganyifu. Biblia inaeleza nini kuhusu mtu aliyekufa? Roho yake inakwenda wapi? Mithali 3:18 mpaka 21. Mithali 3:18 mpaka 21.
Mithali 3:18 mpaka 21.
Usikilize neno la Mungu, Mungu aliyemuumba binadamu.
Yeye ni mti wa uzima kwao.
Wewe mwanangu, Mithali 3:18, Mhubiri, nimekupotosha. Mhubiri 3:18. Mhubiri 3:18.
Mhubiri 3:18 imeandikwa, nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya mwanadamu, ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama.
Ehe. Binadamu wanafanana na nini?
Na wanyama.
Endelea.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa mnyama ndivyo anavyokufa binadamu.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Mnyama na binadamu wana pumzi moja, hakuna aliyetoa pumzi kwa shetani, wote wametoa pumzi kwa Mungu. Endelea.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Hakuna aliye na thamani nyama yake eti ya binadamu na ya mbuzi na ya kenge eti viko tofauti. Ni nyama moja na pumzi yao ni moja, isipokuwa tu picha ndio iko tofauti. Ni sawa na gazeti moja, kuna picha ya panya, kuna picha ya kenge, kuna picha ya binadamu. Gazeti ni lile lile, wino ni ule ule, hakuna tofauti, ila tu picha moja ni ya binadamu. Na ndivyo ilivyo mwili wa binadamu na pumzi ya binadamu haina tofauti na ya mbwa na ya paka na ya panya na ya kenge na ya nyati, hakuna tofauti. Tofauti ni picha yako yenyewe iko tofauti, lakini material ni ile ile. Biblia ndivyo inavyosema. Sasa wewe ukijifanya wewe ni bora kuliko kenge, unajidanganya. Endelea.
Kwa maana yote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena.
Ndio. Ndio. Alafu wote binadamu, panya, mbwa, paka, sijui mijusi, wote hutoka katika mavumbi na wote hurudi katika mavumbi. Anayesema ni Mungu. Sasa kama unabishana na Mungu, wewe ni ibilisi. Maana wanayebishana na Mungu ni ibilisi. Wewe kama ni mtoto wa Mungu unakubaliana na Mungu. Kama wewe ni ibilisi, endelea kubisha, lakini hauko salama.
Kubishia maneno ya Mungu unakuwa ni ibilisi. Mwanadamu na mnyama hali moja, pumzi yao moja, miili yao mimoja, wote wametoka mavumbini, wote wametoa pumzi kwa nani? Kwa Mungu. Je, pumzi ya mnyama na ya binadamu zinapishana wapi katika kufa? Endelea.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini?
Mungu anauliza, nani aliwahi kuziona roho zinapohamia za mbwa na za binadamu? Hakuna anayejua. Mungu amenyamaza kimya, hajatuambia. Anaiondoa pumzi. Akishaiondoa, mbwa anakufa, binadamu anakufa, ng'ombe anakufa, Mwafrika anakufa, mzungu anakufa, Mchina anakufa. Na ndivyo anavyokufa panya na ndege. Ni hali moja, hakuna tofauti. Huyo ni Mungu anatuambia. Sasa wewe kama kichwa chako hakiko vizuri, kwa vyovyote utabishia maneno ya Mungu, maana atakuwa ibilisi anakunong'oneza maneno. Lakini kama umetulia kusikiliza neno la Mungu, binadamu hana kitu cha kumpita mnyama, na hakuna anayejua roho za wanyama na binadamu zinakokwenda, hakuna anayejua. Tuendelee kumuuliza Mungu. Hebu tumuulize katika kitabu cha Mhubiri 9. Mhubiri 9. Hebu soma fungu la 5 na la 6.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Eti binadamu aliye hai yeye ana elimu ya kwamba kufa wakati wote naweza nikafa, na ndio maana utakuta anaandika na wosia, anajenga na nyumba, anaandaa mazingira kwa sababu anajua atakufa. Lakini
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua.
mtu aliyekufa hajui neno lolote. Kumbukumbu lao limesahauliwa, yani faili lao limefungwa. Hawahusiki na jambo lolote linalofanyika duniani. Kama walikuwa na huzuni haipo, kama walikuwa na chuki haipo, kama walikuwa na penda hawapendi tena. Hawahusiki na jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Anayesema ni Mungu. Kama unamwamini Mungu, Biblia ndiyo neno lake. Shetani analinena neno la Mungu kinyume chake Mungu. Daima analolisema Mungu, shetani analigeuza. Nimerudia kusema neno hili. Shetani hana Biblia, anasoma hii, isipokuwa anaisoma kinyume cha Mungu. Mungu anasema mnakufa hakika, yeye anasema hapana, mnabaki baki. Mungu anasema hakuna anayejua roho za wanadamu na za wanyama zinakokwenda, yeye anasema za binadamu zinaenda mbinguni. Ndio kazi ya Ibilisi. Na wote wanaochezewa na Ibilisi watapotea pamoja naye. Fungu la 10. 9:10, Mhubiri 9:10.
10 imeandikwa, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Kuzimu hakuna sehemu yoyote ambako watu wanakaa eti wanaishi, eti huko wanafanya vitu vyao. Mafundisho hayo ni ya Ibilisi mwenyewe, Lucifer, aliyetupwa kutoka mbinguni. Binadamu akifa hafanyi kazi yoyote. Amekufa, amekufa. Amekufa, amekufa. Uliwahi kusikia jogoo mliyekula jana anawika usiku kwenye kibanda cha kuku? Uliwahi sikia? Alafu akasema, hiyo ni roho ya kuku. Umekula ng'ombe, nyama ya ng'ombe, mmekamua maziwa, ng'ombe amekufa. Alafu mnashangaa kwenye banda yumo ng'ombe. Alafu anasema, roho ya ng'ombe ile pale. Umewahi kusikia? Kwa nini roho za ng'ombe hazionekani wala roho za ndege? Kwa nini hazionekani? Wenyewe hawahusiki na ujinga wa shetani.
Shetani hana mpango wa kuwadanganya hao, ila wewe uliye na akili ndiye anayekuchezea akili yako. Unadanganya eti unakwako hai duniani, kama umetenda mema unahamia mbinguni. Msikilize ujanja wa shetani. Na kwa sababu ya ujanja huo, shetani ameukamata ulimwengu, unachezewa. Usikilize, unachezewaje? Wanaamini kwamba mtu akifa kwa sababu anaendelea kuishi huko, ni lazima kaburi lake lijengewe, asinyeshewe mvua. Mtu amekufa eti wanamjengea marumaru, kaburi la marumaru, yeye anakaa kwenye kibanda cha nyasi, ila marehemu anaenda kumjengea kaburi la bati na marumaru chini yake. Aliyemjengea paka marumaru na aliyemjengea binadamu hawana tofauti, maana nyama yao iko sawa sawa. Mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Anayejengea kaburi mbwa akajengea sementi na marumaru, na aliyemjengea binadamu, mbele za Mungu akili zao ziko sawa sawa. Hakuna wa kusema huyu ana nafuu, hakuna. Maana nyama zao zinaoza sawa sawa na ya mbuzi, sawa sawa na ya binadamu, vinaoza vyote pamoja, na hawana thamani tena wakisha kufa. Kwa hiyo wako watu ambao wanaogopa kupita njia za makaburi, wanaogopa. Unaweza kuwakuta watu, unaweza kuwakuta roho za marehemu zimekaa kwenye makaburi. Wala wale sio marehemu, isipokuwa kwa sababu shetani anakuchezea. Shetani ndiye anaenda kukaa kwenye makaburi, alafu anakupungia mkono. Wewe unasema nimekutana na marehemu. Anajua akili yako inaamini kwamba kuna marehemu anakaa pale, atakutokea. Hilo somo litakuja. Mtu akifa, Biblia inasema hajui neno lolote wala hahusiki katika jambo lolote. Kwa hiyo tuangalie udanganyifu wa shetani. Wanaamini kwamba watakatifu wengine eti wanahamia mbinguni kule, eti wakisha kufa kule mbinguni wanakuwa na nyimbo nzuri, wanafurahi, wanashangilia. Usikilize Biblia inasemaje katika kitabu cha Zaburi 115 fungu la 17 na 18. Je, wafu wakisha kufa wanaweza kuimba kwaya mbinguni?
Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tunaomhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Hakuna wafu wanaomsifu Bwana mahali popote. Mungu anakataza. Hili ni neno la Mungu aliye hai. Hakuna mahali ambapo wafu eti wanamsifu Mungu. Huo ni uongo wa Ibilisi. Ondoka ujinasue katika mitego ya Ibilisi anayekudanganya kwamba wafu wanaenda kuishi mahali fulani. Na kwa sababu ya udanganyifu huo, shetani ametengeneza biashara. Biashara ya wafu. Mtu akifa ndugu yako naambiwa lete chochote tukufanyie mpango. Tumuondoe kule maana anacharazwa mijeredi toka asubuhi mpaka asubuhi ya kesho. Sasa fanya maarifa ili sisi tukamuombee kwa Mungu, tumwambie achia basi, chukua chochote hicho mzee. Hebu shika kidogo hiki, mwachie huyo. Eti wanafanya hiyo kazi, wanakaa na Mungu eti kufanya mkakati wa kumsaidia anayeteseka mbinguni, eti sijui ya ahera anateseka. Usikilize Biblia inavyosema. Zaburi 49 fungu la 7. Zaburi 49 fungu la 7.
Zaburi ya 49 fungu la 7.
Ufike la 11.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Tulia kwanza. Rudia tena.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
Haiwezekani kumnasua ndugu yako au
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
haiwezekani kumuhonga Mungu chochote kwa ajili ya ndugu yako aliyekufa. Haiwezekani. Kama ndugu yangu napelekaga hela kanisani ili ndugu yako akaombewe kule anakoteseka, umeliwa ka pesa kekundu na keusi, umeliwa ndugu yangu. Hapo ndio wajanja wanapopatia pesa. Haiwezekani kumuhonga Mungu chochote, haiwezekani. Endelea kusoma.
maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
wala hana budi kuiacha hata milele.
Usikilize rafiki yangu unayenisikiliza, bei ya kumkomboa binadamu ni ya ghali. Ndio maana Mungu ilibidi aachie utukufu wote, aje achukue ubinadamu tena kuzaliwa kama katoto kadogo kachanga kakulie tumboni. Hiyo ndio gharama ya kumkomboa binadamu. Na si hivyo tu, aishi maisha ya dhiki. Na si hivyo tu, auawe kifo cha ukatili. Hiyo ndiyo bei ya kumkomboa mwanadamu, wala sio sadaka unayopeleka kanisani. Ile wanakula wajanja, wanaila wajanja, haiendi kokote. Ukitaka kujua kwamba unachezewa kwa pesa, ukitaka kujua kwamba unachezewa, hebu sikiliza. Huyo huyo anayepokea hela, huyo huyo kwamba anamuombea ndugu yako, akiumwa anaenda hospitali. Sasa kwa nini yeye asiende peponi? Maana yeye ni mtakatifu. Kwa nini yeye asiseme acha nife na hamia peponi, maana mimi ni mtakatifu? Yeye mwenyewe anakimbia mbinguni, mbingu inakuja kumchukua, anakimbia. Ni sawa na mtu ambaye anapenda kwenda Marekani, halafu roketi imekuja hapa, unaambia sasa roketi ya Marekani ndio hiyo, abiria wanaokwenda Marekani ndio, mimi siendi. Si ulisema naenda Marekani? Wewe unapenda kwenda Marekani na umewasaidia watu kuwasafirisha na unawapa na pasipoti na hela za matumizi. Sasa ndege hiyo twende. Mimi siendi. Kumbe unadanganya Marekani ni kubaya. Ndivyo mtu anayemdanganya mtu alete hela yoyote, halafu ile hela eti akamuhonge Mungu, eti wale wanaoteseka kule motoni eti wakaokolewe wahamie mbinguni. Sasa yeye akiwa mtakatifu si anaenda moja kwa moja mbinguni? Na ndio maana kwenye makaburi uje usikilize sana. Najua mpendo mwawe kusikiliza wachungaji wanaokuwepo pale makaburini. Anasema, ndugu zangu, Bwana alitoa, Bwana alitoa. Na sasa tuweze kuomba marehemu apokelewe roho yake peponi. Na utakuta watu anaambia nyamazeni kwa muda wa dakika moja, tumuombee marehemu ahamie peponi. Watu eti roho inaenda peponi. Inaenda peponi ya wapi? Yeye kwa nini akiugua na kimbia naenda hospitali? Kwa nini asiseme niachieni niende peponi? Hapo ujue akili inachezewa. Tulia, tumia akili yako. Umebeba mzigo wa kichwa, lazima kifanye kazi. Usikiache kichwa chako hakifanyi lolote, ila kinaongozwa na vichwa vingine. Tumia kichwa chako vizuri. Mungu amekupa akili, usome maandiko ya kuongoze na uelewe Mungu anachokuambia, ili uishi maisha ya imani kwa Mungu na wala sio kutumia akili ya mtu. Hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili ya nafsi zao, maana gharama ya nafsi yake ni kubwa. Angalia kifo cha Yesu msalabani, ndiyo gharama. Na yeyote anayesema kwamba anaweza kukombolewa na mchungaji yeyote, umeliwa kwa pesa. Tumia akili yako, umeliwa kwa pesa. Mungu aweze kututoa katika mitego ambayo Ibilisi ameiandaa, na watu kuamini kwamba mtu akifa anahamia peponi. Eti mtu akifa anatandikwa mijeledi na shetani kule kuzimuni. Mimi nimewahi kuchimba makaburi, nisijawahi kuona moto unaowaka kule kaburini. Nakuta udongo tu wa baridi tu. Yaani sijawahi kuona ahera kule ambako watu wanatandikwa fimbo. Sijawahi kuona. Hiyo ahera ambako watu wanatandikwa iko wapi? Watu tu wamebuni maneno ya Ibilisi na wanafanyia biashara. Tumia akili yako. Jinasue katika uongo ambao Ibilisi anauendesha katika ulimwengu huu. Utakufa hakika. Ulitoka katika mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Ayubu 7 fungu la 9 na la 10.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena.
Huyo ni Mungu. Kama vile wingu likomavyo, usilione tena.
Ndivyo alivyo ashukaye kuzimu, anayekwenda kaburini. Hatazuka tena, hataonekana tena, hataibuka tena, hata mahali pake hapatamjua tena, wala hawezi kwenda nyumbani kwake. Wengi wanasema nimeisikia sauti ya marehemu, ile sauti ile ile kabisa imesema kwamba kanga yangu mnaivaa wakati mimi bado sijaoza, mniletee kanga yangu. Kweli wanabeba kanga wanaenda kuweka juu ya kaburi, eti akavaage marehemu. Na wengine wanasema mimi nateseka sana na njaa, na huku yani tunapigwa njaa kweli kweli. Basi watu wanapeleka unga, karanga, maharage, wanatupa juu ya kaburi. Na kama alikuwa anakunywa bia, wanakwenda kumimina bia juu ya kaburi. Wewe, hakuna anayekunywa hiyo bia na hakuna anayekula huo unga, isipokuwa sisimizi watakula na mashetani ambao yamekudanganya. Hilo ni neno la Mungu. Mtu akifa harudi tena, hawezi kuzuka tena. Yanayotoka nje ya neno hili yanatoka kwa Ibilisi. Iko mifano miwili ambayo tutakwenda kujifunza. Moja linapatikana katika Samueli, lakini sio leo. Somo linakuja mbele. Sauli alipotingwa na mambo, eti alienda kumfufua Samueli. Tutakwenda kujifunza hilo somo. Alafu Yesu alitoa mfano wa tajiri na Lazaro katika Luka 16. Tutakwenda kujifunza maana yake ni nini. Maana Mungu hajipingi, ila watu hawamuelewi Mungu, ndio shida. Hakuna anayeweza kurudi duniani akisha kufa. Hakuna. Biblia imesema nini juu ya wafu? Mwisho wao inakuweje? Hebu soma katika kitabu cha Danieli 12 fungu la kwanza na la pili.
Danieli 12 fungu la kwanza na la pili. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwa taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine adhabu ya kudharauliwa milele.
Sio adhabu, soma tena.
Fungu la pili nalirudia tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka, wengine wapate uzima milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Aha, Yesu anapokuja ndipo anapowaamsha watu makaburini. Wengine waende mbinguni, wengine aibu na kudharauliwa milele. Aibu, maana vitendo walivyokuwa wanavifanya vitaonyeshwa hadharani. Kwa hiyo wafu wote wako kaburini, kwamba ni mtakatifu, kwamba ni mwenye dhambi, wako kaburini, wanangojea Yesu atakapokuja. Tuangalie fungu lingine, Yohana 5:28 na 29. Yohana 5:28 na 29. Yesu anatupa uthibitisho ya wafu walio makaburini.
28 Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Yesu mwenyewe ndiye anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Anasema siku itafika, sauti ya mwana wa Mungu itasikika, wafu watatoka, wengine watafufuliwa wapate uzima wa milele, wengine watafufuliwa wapate hukumu. Kwa hiyo maiti zote zimo kaburini mpaka kesho, mpaka Yesu atakapokuja. Hakuna maiti iliyohamia mbinguni. Hizo ni porojo za Ibilisi. Sikiliza mawazo ya kusema watakatifu wanahamia mbinguni. Hebu usikilize. Hivi Lazaro alipokuwa anafufuliwa katika Yohana 11, mbona Yesu alisema aliondoeni jiwe? Kwa nini asiseme yuko mbinguni tumwachie huko huko? Kwa nini afufuliwe aje ateseke tena hapa duniani? Si angesema mwacheni huko huko mbinguni? Kwa nini aliitwa kutoka kaburini na akatoka?
Sasa alitokaje badala ya kwamba abaki huko huko mbinguni, ameenda peponi? Kwa nini? Kwa nini amrudishe tena hapa mbinguni, hapa duniani? Tumia tu akili ya kawaida. Hebu fikiria jambo lingine. Yesu alipokufa, si aliwekwa kaburini? Biblia inashuhudia alifufuka siku ya Jumapili, siku ya tatu kutoka Ijumaa. Biblia inasema malaika alishuka kutoka mbinguni, akaliondoa jiwe, akalivingirisha, akalikalia. Kisha akaita, mwana wa Mungu, baba yako anakuita. Yesu alitoka ndani ya kaburi. Ina maana Yesu hakuwa mtakatifu? Kwa nini watu wasifundishe kwamba Yesu alihamia mbinguni moja kwa moja, maana alikuwa mtakatifu? Kwa nini alibaki kaburini? Leo wanaohamishiwa kwenda mbinguni ni kina nani? Hayo ni mafundisho ya Ibilisi, hayamo ndani ya neno la Mungu. Wafu wakifa wamo kaburini. Ni sawa na ng'ombe, ni sawa na punda, ni sawa na mbwa, ni sawa na panya, wote wanangoja siku ya mwisho, japo wanyama hawatafufuliwa. Binadamu ndiye atakayefufuliwa, maana ndiye mwasi, ndiye atakabiliwa na hukumu au apate uzima wa milele. Hayo ndiyo mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo ishi ukijua kwamba hakuna ndugu zako watakao muhonga Mungu eti wakuhamishe uende mbinguni. Ishi maisha matakatifu, uende kaburini na utakatifu wako. Ukisha kata roho, faili linafungwa, kumbukumbu lao limesahauliwa, faili linafungwa. Unangoja siku ya ufufuo. Kama ulifia kwenye dhambi, utaishia kwenye dhambi milele. Kama ulikufa ukiwa mtakatifu, utakuwa mtakatifu milele. Mungu aweze kutubariki. Tuamini neno la Mungu. Tuachane na imani ambazo hazitoki ndani ya Biblia. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Na wengi wanahangaika kushughulikia makaburi. Watu wanatengeneza makaburi wakati wako watu wanaoteseka na magonjwa hawawasaidii. Ile makaburi ndio yanasaidiwa. Hiyo ni ibada ya mizimu. Na Mungu amekataza ibada ya mizimu. Mungu atusaidie tutoke katika utumwa wa mafundisho ya Ibilisi yanayosema mtu akifa anaendelea kuishi. Bwana wabariki wasikilizaji wangu kila mahali ulipo. Mshukuru Mungu kwa kukupatia elimu hii, kwa kukufungua katika utumwa wa Ibilisi ambaye anawaburuza watu. Mungu umuombe azidi kukufunulia nuru yake. Masomo yanayokuja yataeleza mifano ambayo Yesu aliitoa, kisa cha tajiri na Lazaro. Alafu tutakwenda kuangalia Samueli aliyekuwa anaongea na Sauli alikuwa ni nani? Biblia itatuweka vizuri. Mungu aweze kukubariki. Kabla sijamaliza kabisa hotuba yangu, niwaulize wangapi ambao wanampenda Mungu, wanataka waamini neno lake. Kila mahali ulipo, sema ni mimi Bwana. Roho ndiye anayekusikiliza ndani ya moyo wako. Amini Biblia peke yake. Basi kwa kufunga kipindi hiki, niwaalike tuweze kuomba. Baba yetu mwema, mfalme wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako ambalo ni nuru, ni taa, inatuondoa kwenye giza la mafundisho ya Ibilisi ili tuwekwe huru, tusitumikie mafundisho maovu. Tusaidie Baba kuamini neno lako na kwamba utakuja kufufua wenye haki na waovu, na siku ile ndipo utawapatia kila mtu mshahara kwa kadiri ya matendo yake. Tuandae kwa masomo yote yanayokuja ili tuweze kukuamini na kuwekwa huru mbali na mitego ya Ibilisi katika jina lake Yesu. Amen.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.